Kama nilivyotangulia kuambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti. Naanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kabisa ni nukuu, tunao uwezo kuchambua mchanga wa dhahabu. Huyo ni mtendaji mkuu wa wakala jiolojia Tanzania GST Profesa Abdul Karimu Mruma amesema kazi hiyo ya kuchunguza na kubaini kiwango cha madini kilichomo kwenye mchanga wa dhahabu itakuwa ni rahisi kutokana na maabara yake kuwa na vifaa vya kisasa. Habari nyingine inasema Majaliwa ataka mkataba uvunjwe, amwagiza waziri wa maji auvunje ifikapo Mei 31. Ni mkandarasi aliyenyang'anywa hati ya kusafiria na JPM. Wizi mkubwa Dar es Salaam. Mwekezaji hajawahi kulipa hata mia tangu mwaka 2005. Mchana eneo la fahamika la ghala, usiku kiwanda kikubwa. Bidhaa zawekwa lebo kuwa zinaingizwa kutoka China. Wizi mkubwa, ndivyo linavyoandika gazeti la Uhuru. Haya, wauaji viongozi Rufiji waacha ujumbe mzito, ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Uhuru. Zanzibar Leo linaandika utafiti umeme Zanzibar waleta matumaini. Pichani hapa mke wa Rais Janet Magufuli akiweka saini kitabu cha maombolezo baada ya kumfariji mama Janet Kahama, mjane wa mwanasiasa mkongwe na waziri wa kwanza ushirikiano na masoko katika baraza la mawaziri chini ya serikali ya Madaraka na baadaye waziri wa kwanza wa mambo ya ndani baada ya uhuru, marehemu Clement George Kahama maarufu kama Sir Kahama, aliyefariki dunia hivi karibuni Dar es Salaam. Wengine katika picha kutoka kulia ni Janet Kahama, Evelyn Warioba, Anna Kahama Rupia, Rahma Bomani, Getrude Luangisa, Mama Ishengoma, Mama Feruzi na Tunu Mwapachu. Aya, ripoti uhakiki wa skuli ya baini makubwa, ukurasa wa 6 ndiyo inasomeka habari hiyo. Fikra ya kinifu Mtanzania. Siku 79 za mbunge Lijuakali jela. Mahakama Kuu Dar yatengua hukumu yake baada ya kubaini hati ya mashtaka dhidi yake ilikuwa na upungufu. Haya, Dr. Slaa anasema mvumilieni JPM, sasa afikiria kurejea nyumbani. Lakini kuna habari nyingine pale juu haikupewa ukubwa uzito wa juu sana, lakini inasema BOT, yani Benki Kuu ya Tanzania kusitisha kuchapa noti ya shilingi 500. Sauti ya Watu Tanzania Daima kwa maandishi makubwa linaandika aliyemtishia Nape bastola hakamatiki. Haya, Waziri Mwigulu, jeshi la polisi, kila mmoja asema lake. Muuguzi jela kwa ubashite, ndio linavyoandika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima, atiwa hatiani kwa kugushi vyeti vya sekondari. Daily News linaandika ni kuhusiana na ujenzi wa kiwanda cha dawa za binadamu. Mradi huo unatarajiwa kuwa ni wa thamani ya shilingi bilioni 70. Lengo ni kukabiliana na changamoto kwenye huduma za afya na dawa. Kiwanda hicho kitajengwa Zinga, Bagamoyo kwa miezi 18. Imeelezwa kwa Tanzania inatumia zaidi ya dola milioni 100 kwa mwaka kununulia dawa nje ya nchi zikiwemo za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi, malaria. Lakini pia kiwanda hicho kinaelezewa kuja kuziba pengo hilo na kwamba dawa hizo sasa zitatengenezwa hapa nchini. Haya, habari nyingine nasema walimu 7,000 sekondari kuhamishiwa shule za msingi kukabiliana na uhaba katika elimu ya chini. Pichani pale anaonekana waziri wa madini na nishati Profesa Sospeter Muhongo katikati, pamoja na mkurugenzi wa Benki ya Dunia kwa nchi za Tanzania, Burundi, Malawi na Somalia Bella Bird wakipungia mkono hadhira muda mfupi baada ya kuzindua mradi wa umeme kwenye maporomoko ya Rusumo wilaya Ngara mkoani Kagera. Michezo, naanza na gazeti hilo la Daily News. Kumekucha sasa, ligi kuu soka Tanzania bara ikirejea baada ya kusimama kwa wiki mbili. Wikendi hii, kesho dimba la Taifa, Yanga versus Azam. Msisimiko wa ratiba hiyo utaendelea Jumapili huko Kaitaba Stadium.
Kwa mtanange kati ya Simba versus Kagera Sugar. Mechi hizi ndio zitatoa taswira ya ubingwa kwa msimu huu. Habari nyingine inasema TFF yatangaza tarehe za mechi za Yanga na Azam ni za robo fainali ya 3 na ya 4 ya kombe la shirikisho. Jumatano ijayo Azam versus Ndanda Football Club, hiyo ni robo fainali ya 3, na tarehe 22 mwezi wa 4 ni robo fainali ya 4 Yanga versus Tanzania Prisons. Sauti ya watu Tanzania Daima. Yanga versus Azam Football Club, homa ya pambano ya panda. Haya, nyasi bandia Simba mnadani. Uongozi wa siku 3 kuzikomboa bandarini, vinginevyo. Na ikumbuka hii habari imeonekana katika moja ya mitandao ya jamii jana kwamba nyasi hizi zimeshalipiwa na mtu. Jamani, mitandao ya jamii hii. Haya, Mtanzania, nyasi bandia za Simba kupigwa mnada, yatakiwa kulipa kodi ndani ya siku 2. Haya, kibidi ngoja tuwape kibonzo hapa watazamaji wetu. Haya jamaa, hapa dada na kaka wako katika mazungumzo. Dada anaanza, anamwambia, anamchokoza kaka, kwa nini hutaki nikupe mawazo? Jamaa anamjibu, unataka talaka? Ehe, dada anaendelea, kwa nini? Jamaa anamjibu, nalewa ili kupunguza mawazo, alafu unataka unipe mawazo. Kazi kweli kweli. Haya, Zanzibar Leo, nyasi bandia zaitesa Simba, Venga aomba muda Emarate ama Emirates. Hii ina namna ya kutamkwa, Emarate wenye Waarabu, Emirates tunatamka sisi. Uhuru, wachezaji Yanga wagoma, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Lakini kuna habari picha hapa, nahodha Brazil Neymar akiserebuka na mpenzi wake Bruna Marquezine muda mfupi baada ya timu hiyo kukata tikiti ya kucheza fainali za kombe la dunia iliposhinda mabao 3-0 dhidi ya Paraguay. Neymar na Bruno wamekuwa na mapenzi ya kutengana mara kwa mara tangu walipoanza uhusiano miaka 7 iliyopita. Kwa hiyo Brazil inakuwa timu ya kwanza kukata tikiti ya kwenda kombe la dunia. Haya, Simba Azam zaibeba Stars. Habari Leo, nyasi za Simba kuna diwa, ndivyo ninavyoandika gazeti la Habari Leo. Habari nyingine, hatutaibeza Azam ni kauli ya kocha msaidizi wa Yanga Juma Mwambusi. Champion za michezo sasa, mahususi kwa michezo. Msuva anasema Samata kanipa dili. Habari nyingine, Yanga yaivuruga Simba kanda ya Ziwa, Kaburu ahaha afunguka sababu. Mastaa watano Maniu nje wiki hii. Sanchez afungukia mkataba wa Arsenal. Beckham apata majanga usoni. Inaonekana picha yake hapa, da, uso wake umeharibika upande wa kushoto. Haya, lakini kuna habari hapa, Ferdinand beki nguli wa timu ya beki nguli wa zamani wa Leicester, wa Manchester United akitokea Leeds United, Rio Ferdinand anasema sasa naelewa kwa nini watu wanajiua. Kumbuka Rio Ferdinand alifiwa na mke wake aliyekuwa anasumbuliwa na saratani. Bingwa kabla ya kuivaa Azam, Yanga yamweka kitimoto Dida. Haya, Lwandamina atangaza kikosi kipya 2017 2018. Gazeti hili ukurasa wa mwisho lina habari ya kusikitisha, mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, kama unavyoona hapa, Mola, huyu ni mtoto anaitwa Bradley. Huyu mtoto Bradley Lowry anasumbuliwa na saratani. Ni rafiki yake huyu mchezaji nani huyu Jermaine Defoe ni mshabiki wake na ni rafiki yake sana. Hali yake siku za karibuni imebadilika kiasi kwamba Jermaine Defoe ameshindwa kumtembelea hospitalini. Mtoto huyu wakati huo hali yake ni mbaya. Alipoambiwa na mama yake kwamba Jermaine Defoe ameitwa katika kikosi cha England na atakuwemo katika mchezo wa karibuni, aliinuka kwa furaha akashangilia, lakini baada ya siku inayofuata hali yake imebadilika, ni mbaya. Anasumbuliwa na saratani. Tumezizoea saratani ya ubongo, ya matiti, tezi dume, ya shingo, lakini huyu anasumbuliwa na neuroblastoma. Kitaalamu inaitwa neuroblastoma, imemshambulia kwenye uti wake wa mgongo. Kwa kweli ni mtoto, tumuombee, ni binadamu huyu.
Mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema.